Kujenga kupitia huo ushuhuda. Bwana asifiwe. Mama amesema kwamba alikuwa na shida ya moyo, kaenda operation. Mama akasema kwamba alikuwa na shida katika boma. Na kweli tulipoenda katika boma tukafukuzwa. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akasimama na mama akamrejeshea ufahamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wadada ambao ni wageni katika kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo ambalo ninasema ya kwamba karibuni, karibuni kwa Yesu. Yesu anahitaji nafsi yako. Yesu anahitaji moyo wako. Bwana asifiwe. Unapoingia katika hema la Mungu, jaribu kumaanisha vile mwenzetu mmoja alimaanisha, akamuuliza Mungu jambo moja: kumbuka jambo lolote ambalo nishawahi kufanyia katika dunia na katika kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unaweza kuwa unagonjeka, lakini ukimkumbusha tu Mungu jambo fulani, Mungu, nishawahi kutendea jambo fulani katika hema, nishawahi mwombea mgonjwa, nishawahi msaidia mtu fulani ambaye leo inauma, Bwana nikumbuke. Bwana asifiwe. Haleluya. Hivyo ndivyo venye tunahitaji. Lakini kabla hatujafika hapo, jana tulisoma kuhusu mambo fulani anayoyachukia Bwana. Methali 6:16. Bwana asifiwe. Kuna mambo fulani ambayo Bwana anayachukia na yamo ndani ya hema. Haleluya. Nataka usikie vizuri, nataka uelewe, ewe Mkristo mwenye uko mahala hapa. Bwana asifiwe. Na wewe kama umeokoka, haya mambo yatakapokuguza, haya mambo utakapoyasikia, umekuwa mwinjilisti, umekuwa nani, jaribu kuomba msamaha mbele za Mungu. Haleluya. Chosoma sasa sasa lalesu kwa ajili ya jana. Haleluya. Bwana asifiwe. Mbere sababu bandu mreho lularwanyine biha vya injili. Watu mwache kutoka nje. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amina.
Yes, soma tu kitabu alafu nikimaliza nitakaa chini nipatie.
Kitabu ni Methali 6 kubwa ndogo 16 inasema.
Methali 6 ndogo ndogo 12. Bwana asifiwe. Sikiza tu vizuri. Ehe.
Ndogo 12 na 16.
16.
16 ndogo inasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana.
Eh. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana.
Naam, viko saba vilivyochukizo kwake.
Naam, viko saba vilivyochukizo kwake. Ehe.
Macho ya kiburi.
Macho ya kiburi. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuri mu kanisa. Owasiwenye ushuhuda, mwenzake amelia kwa ajili ya shida, lakini una kiburi, unacheka, unaona kwamba ni raha ndani ya moyo wako. Utaondoka na maneno hayo ocholulano nende kiburi yao. Wanakuambia uingie ndani ya kanisa na uheshimu mahali hapa kama patakatifu, mnaingia na mnaanza mzaha katika ibada. Bwana asifiwe.
Amina.
Imefika wakati wa kusimama na Mungu. Kama una mzaha, baki nyumbani. Bwana asifiwe.
Amina.
Kama una mzaha na malumbano mbele za Mungu, baki nyumbani. Bwana asifiwe. Macho ya kiburi katika kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Endelea.
Ulimi wa uongo.
Ulimi wa uongo. Chunguza ulimi wako unapoingia ibadani. Chunguza ulimi wako popote ulipo, mahali penye unakaa. Mambo unayoyatamka, lolote ambalo unaleta. Bwana asifiwe. Ulimi wako uwe wa kujenga, usiwe wa kubomoa. Bwana asifiwe. Macho ya kiburi, ulimi wa uongo, chochote unachoongea, angalia ni madhara gani ambayo yataleta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Endelea.
Na mikono imwagayo damu isiyo na hatia.
Mikono inayomwaga damu isiyo na hatia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa limekuwa kanisa la mzaha. Kanisa limekuwa kanisa la mzaha. Mwana anahera enda unasurutisha kutoa mimba. Saa hivyo murine ndio kupanga uzazi. Bwana asifiwe. Angalia ni jambo gani ambalo Biblia imekataa na wewe unalifanya, unampinga Mungu katika ibada. Bwana asifiwe. Kama ushawahi toa mimba na wewe uko mahali hapa, nenda kautubu, umeua. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama usashurutisha siku moja kwa ajili ya kutoa mimba, nenda kaombe msamaha kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kama una ulimi wa uongo mbele ya ibada ya Mungu, nenda kaombe msamaha kwa Mungu na utatubu, maana hiyo dhambi shetani atasimama na Biblia kwa ajili ya kukukandamiza. Bwana asifiwe. Haleluya.
Makhuwa fulani kakhunyalanga obola nikhupara mbu khukachula. Biliwo bindu fulani bya khunyalanga obola nikhupara mbu khukachula. Bwana asifiwe. Lakini itakuja ikusurutishe. Bicha khwicha sikhieno sicha okhukhayirakho nga siakhayira khumubiri kwa Musa. Hakuna hapa mwenye alikuwa anamshinda Musa. Musa alikuwa mnyenyekevu mbele ya Mungu, lakini kwa ajili ya hasira, shetani akakatalia katika mwili wake. Bwana asifiwe. Na kweli shetani alikuwa katika haki. Unapoendelea kupiga kanisa la Mungu kwa ajili ya uongo, kwa ajili ya kunena mambo yasiyofaa, hema la Mungu linapoharibika, Bwana anauharibu uzazi wako. Haleluya. Bwana asifiwe. Endelea.
Moyo uwazao mawazo mabaya.
Buli sehemu uli mukanisa, maparo kao kauma mukanisa. Maparo kao kaparanga sa okujana. Maparo kao kaparanga sa jirani. Muya uno yanjukisia. Mikoye khwechula nakio mukanisa. Bwana asifiwe. Siku gani ambayo tutaokoka, wana wa Mungu? Siku gani ambayo tutaacha maneno ya kamba katika kanisa? Siku gani ambayo tutatoka katika kanisa la Mungu, iwe ya kwamba nimetoka katika ibada na uwepo wa Bwana umenishika? Bwana asifiwe. Unapotoka katika hema la Mungu, inyanga yosi yosi urulanga muhema la Mungu, lakini bado moyo wako unahisi ya kwamba bado haujakuwa vizuri, dong'angano ama mpaka saa 12, mpaka ulole moyo kwao ni kufunguka. Bwana asifiwe. Moyo unaowaza maneno mabaya kila wakati unapoingia katika hema, au ihalanga yosi yosi, buli sikha oparanga sa makhuwa mabi, makhuwa kobudamba. Bwana asifiwe. Enyi vijana wadogo, tumrudie Mungu. Ni wakati wetu wa kumrudia Mungu. Acha mizaha unayoifanya. Miziki kiruo, yes. Acha mizaha. Acha kwenda miziki sasa hivi. Uasherati upo, yes. Acha kufanya uasherati. Na unapokemewa, kubali kukemewa na uachane na hiyo tabia. Bwana asifiwe.
Amina.
Endelea.
Miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu.
Buli shida ili, popote penye kuna matanga, popote kuna maneno ya umbea, popote penye kuna watu kupigana, lazima upatikane mahali hapo. Bwana asifiwe. Abanyolanga khusa mbwe makhuwa kanisa, ikanisa ilingokwa. Mulala mpaka bakhupatemo. Katika kijiji, watu wanakutambua ya kwamba kila kitu unasulutisha. Bwana asifiwe. Miguu yako inakimbilia sana kwenda kufanya dhambi. Bwana asifiwe. Vijana, tumrudie Mungu wakati bado tuko vijana. Wamama, wakati umefika wa kanisa kumrudia Mungu, si wakati wa mizaha. Bwana asifiwe. Nibikha khufunyekho ikanisa, ibe nga ikanisa, isiwe kanisa ambayo wagonjwa wanapoingia na wagonjwa wanatoka kama wamekufa. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya ulimi wa uongo, maneno ya mizaha mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana anachukia mtu wa aina hiyo. Malizia.
Shahidi wa uongo asemaye uongo.
Endelea kufanya dhambi. Endelea kuwa shahidi wa uongo. Endelea kuwa shahidi wa uongo. Kuna thawabu mbele yako. Watoto wako hawatakuwa vizuri. Wewe mtoto unayeenda kuzaa, wewe ni shahidi wa uongo katika kanisa. Unapiganisha kanisa, watu wa Mungu. Wakati damu itamwagika kwa ajili ya viongozi, wakati damu itamwagika katika hema la Mungu, Mungu hawezi akakuacha. Haleluya. Bwana asifiwe. Imbosi yosi yosi yokholanga, amache kecha kendikha mu compound ye kanisa. Bwana hawezi akaiacha familia yako unless uombe msamaha mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Wewe mtumishi, wewe mtumishi, wewe kiongozi ambao umeshikania kamba, kama bado una kamba, hujaokoka, rudi katika msalaba ukaombe msamaha. Uko kiongozi, tunafaa tuone kwanza wewe unatuelekeza vipi. Bwana asifiwe. Ama wewe ni kiongozi katika kanisa, lakini mambo hayo saba yamo ndani mwako: ulimi wa uongo. Bwana asifiwe. Tamaa, uasherati umo ndani mwako, zinaa, acha. Bwana asifiwe. Kanisa lazima lirudi kama kanisa. Wagonjwa wanapokuja, hatubembelezi dhambi. Bwana asifiwe. Tusimame kama kanisa wenzetu. Bwana asifiwe. Mama mbawe kesi khunyorekhe. Yarunyola Mombasa. Ilitupata Lamu katika kanisa.
Bwana asifiwe. Kesi ya aina hiyo ilitupata Lamu, ikawa ya kwamba mbona nyinyi mnasimamisha kanisa katikati ya wachawi? Munyala olulengeria bunyala mwecha mwemia kanisa katikati ya wachawi. Bwana asifiwe. Obonanga mwe Nyasaye aumao, barakhurusia khano bakhura katikati ya baresi ewe. Bwana asifiwe. Barakhurusia khano bakhura katikati ya bandu bakhupinga, lakini Mungu atasimama na wewe. Bwana asifiwe. Kesi ya aina hiyo tumekutana nayo Lamu. Baba siyasoma, lakini kharo nesie mwana ori ngo yala kesi. Tukasimama tukasema kwamba kama wewe kweli ni mtu, jaribu kupinga Biblia. Na kweli ilipokuwa wanaipinga, wanapinga, wanapinga, Bwana naye anapiga tukio. Bwana naye anapiga tukio. Bwana asifiwe. Hadi chifu mwenyewe ambaye analeta watu kuuawa katika kijiji, Bwana akampiga tukio, mwishowe tukamwombea na akaokoka. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa wewe unayelipiga kanisa vita, hujajua Mungu unayemuomba katika kanisa hili. Bwana asifiwe. Ndabasanja rangira, lakini mbasaba bana b'ikanisa. Ikanisa kuifunye ibe ikanisa. Eya niwema imberi w'ikanisa, imbosi yolomaloma ibe imbosi yorera mundu. Mundu ofunya oba shujaa, oba shujaa wa malamo. Bwana asifiwe. Mtu anaposimama anakuwa shujaa katika maombi. Bwana asifiwe. Kesi ya aina hiyo Bwana ataishinda. Bwana hawezi akakuacha kamwe. Kama wewe ni wa Mungu kweli, Bwana atakutetea. Vijana, mtakapotumwa katika makanisa, simama na Mungu. Mungu ambaye umefundishwa mahali hapa, simama naye na huyo Mungu atakutetea. Bwana asifiwe. Se Josefu yakhonyakho. Josefu Otoro yo yakhonyakho mu kesi ya aina eyo. Josefu yekhakho yakhonya. Baba yako khusoma Biblia lakini ange yayala. Baba yako khusoma Biblia lakini ange yabola bitabo. Na kweli alipokuwa anasoma, walipokuwa wanasoma vitabu, kesi na tunashinda. Bwana asifiwe. Mungu yupo na Mungu amowa kesi. Wenu inyanga obuya ikanisa vita. Wakati unakuja. Bwana asifiwe. Tenda dhambi. Tenda dhambi. Thawabu yaja. Bwana asifiwe. Nikali mwadira ishindano mukanisa. Umesurutisha watoto wadogo kutoa mimba. Umesurutisha wamama kutoa mimba. Una uongo ndani mwako. Tamaa ya uasherati imo ndani mwako. Umeshikana kamba na mtu katika kanisa. Mbasaba bana b'ikanisa, nawaomba, acha dhambi. Rudi kwa Mungu na uombe msamaha. Bwana asifiwe. Mulukongo lworimo luria, nenda kakutane na watu ambao mmekosana nao, mkaombane msamaha, ili Bwana anapokuja katika kijiji akuhesabu. Asante.